Halo babu. Nimefika hapo ulinielekeza.
Habari yako?
Salama.
Uko maeneo gani?
Nipo, kuna sehemu kuna njia moja imenyooka hivi, kuna nyingine imekata kulia. Sasa hapa nashindwa kuelewa niende wapi.
Ingia hiyo ya kulia.
Ya kulia unaonyesha moja kwa moja?
Eh.
Odi. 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 Asante. Nimefika babu.
Wacha.
Tekelo mama, oh wangoma tekelo mama, wangoma tekelo mama, wangoma tekelo mama, yeah, wangoma tekelo mama, wangoma tekelo mama, wangoma tekelo mama, wangoma tekelo mama, yeah, wangoma tekelo mama, oh, wangoma tekelo mama.
Kayumba.
Naam.
Kayumba.
Asante sana. Vipi habari za hapa?
Hapa mimi nashukuru Mungu,
Ndio.
lakini jambo moja Kayumba, wewe umetupa mti na jogoo wake,
Kwa nini? Maana yake nini? Sielewa hapo maana yake kubwa.
yaani maana yake ya kwamba umepotea kabisa.
Huku napo mbali sana babu. Nakuja ndio hivyo mara moja moja, huku mbali, nakaa mbali.
Kulukutanta mantetere mkataa pao ni mtumwa.
Kweli.
Sasa wewe unakataa kilingeni, sawa? Labda naomba nikuulize swali, ukiachana na hili jina lako la Kayumba, hivi uliniambia jina lako nani vile?
Mimi naitwa Ismail Juma Mohamed Shaweji Mandoti. Mimi ni mzaliwa wa Kilwa Rufiji kwetu.
We ni Mgindo.
Ni Mgindo kabisa.
Haya nao maisha bwana, wewe ni mtani wangu.
Kweli?
Hey,
Umejuaje kama mimi Mgindo?
mimi ndio kibwana mwenye kuu, naomba upanguse na uso wako. Sasa mwanangu, umekuja Kilingeni, nashukuru sana. Hivi kwa nini nyinyi wasanii mnapenda sana kuvaa hivyo vindude vyenu? Ni kwa nini?
Babu, hizi ni si hazina maana kubwa sana, lakini kwa msanii inatengeneza muonekano.
Muonekano.
Kwa msanii inatengeneza muonekano, lakini pia inakufanya uwe tofauti na mtu ambaye sio msanii. Ndio maana tunavaa hizi.
Kwa hiyo unataka
Yaani sawa sawa na wewe babu kivaa hizo ulizovaa na ushika na hizo, kwa mtu akikuona anajua kabisa huyu ni mtaalamu, huyu ni msanii, huyu ni kwa kuna vitu vingi sana. Sio kwa msanii tu wa Bongo Flava, kuna wasanii tofauti tofauti, kuna wengine wanavaga zile vibwebwe na nini. Kwa zile zote ni kutokana na yeye jinsi alivyo na career yake alivyoiweka katika sanaa yake.
kwa hiyo unaniambia hivi, usipovaa hivyo vindugulu vyako utaonekana wewe ni msanii,
Unaonekana ni msanii kutokana na jinsi utavo, yani unavo present kitu chako kama mwimbaji, kama mwigizaji, lakini hizi zinaongeza kidogo kitu fulani, yani kwamba yani unakuwa special, yani unakuwa tofauti na wengine.
unakuwa mkurunkuru.
Mkuru mkuru.
Haya, hiyo gharama yake shilingi ngapi?
Hizi jumla 50,000. Hii 50,000 sio bei kubwa sana. Hii pia hii hapa gharama zetu za kawaida Kariakoo nini hizi 25.
Kurukutanta mantete
Kwa hapa mpaka hapa kidogo kama laki kasoro hivi.
laki kasoro umevaa kwenye, yani umeivaa hela.
Nimevaa hela. Ndio usanii hiyo.
Basi mimi nikufalise hii
Sasa hiyo
au utaonekana we mganga.
nitaonekana mganga. Sasa hii sasa naenda na wewe.
Alafu Kayumba, nikukuangalia wewe ni mtoto mdogo sana,
Kweli.
lakini kwa nini unapenda vikubwa vikubwa?
Vikubwa vikubwa ni kwa sababu vikubwa vikubwa, napenda kuwa mkubwa katika kazi zangu, vikubwa vikubwa napenda vitu nifanye vitu vikubwa katika kazi zangu. Hapo sijakuelewa hapo.
Yaani vikubwa vikubwa, huyu unapenda vikubwa ili gari.
Hata mtume wetu alikuwa mwanamke mkubwa. Au babu hiyo hujui kama mtume wetu pia alikuwa mwanamke mkubwa, Bi Khadija.
Kwa hiyo unapata miguu.
Kwa mimi nafuata mtume, afu ukizingatia mimi naitwa Ismail Juma, kwa mimi ni Muislamu pia. Kwa hiyo ni sunna kwangu.
Sasa mbona wewe umekwenda kwa Irene Uwoya?
Sasa yule pale yule babu Yule alikuwa hivyo unavyofikiria wewe sasa. Labda tuwaelimishe watu pia waifahamu. Yule alikuwa ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye ananisupport. Lakini katika kusupport, mwanamke akiwa anamsupport mwanaume kidogo kuna kitu fulani kinajengeka katika fikra za watu. Kwamba bwana nafikiria labda huyu atakuwa na huyu kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini hakuna kitu kama hivyo. Mimi alikuwa ni support. Pia mimi ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia tangia nakuwa namuona katika game. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa napenda kazi anazofanya. Niseme tu yeye alianza kupenda kazi zangu mimi. Japo kama nilikuwa namfuatilia katika game, lakini yeye alianza kuonesha kwamba ana mapenzi katika kazi zangu ninazotoa. Kwa hiyo katika support tukaonana, tupiga story nini hivyo.
Mbona kama unanifisa fisa hivi? Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kibwana mwenye nguvu,
Ndio.
nayaona ya hapa na ya mbele.
Lakini huwezi kuona kitu ambacho sio kweli.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa unaponifisa unakuwa ujengi, bali unabomoa.
Alam kuna unafahamu hapa ndugu wangu kule anadanganya, lakini naodanganya wewe yavumilie tu mzee wangu. Ninayoongea na ukweli basi yapitishe, lakini ukweli kwamba yule alikuwa ni mtu ambaye anisupport.
Vipi kuhusiana na yule mwanamke uliozaa naye ako wa Iringa?
Siwezi nikakataa hilo swala. Mimi na mtoto kweli anaitwa Islam na mama yake anaitwa Mariam. Yupo kule Iringa pale mjini. Nashukuru Mwenyezi Mungu na uhusiano mzuri kabisa na familia yangu, tunawasiliana vizuri. Hakuna tatizo.
Sasa hivi unaishi naye au wewe umechukua mtoto tu, lakini yule aliyekuletea mtoto umeamua kumtupa?
Tulizaa tu.
Kwa hiyo kazi yako wewe kuzaazaa tu kama kuku,
Hamna. Sasa mtoto akija huwezi kumkataa babu. Au unasema unataka kutoa tupata dhambi, afu mimi naogopa dhambi kwa Mungu. So mimi kila kitu kinachokuja katika maisha yangu kama hivyo vitu kama vya watoto mimi nakubali.
wewe unalimbua.
Hata leo mtu akiniambia na mimba yako, naambia njoo na mimba yako. Tukae tuangalie kweli mwanangu, kama mwanangu naishi naye.
Sasa mimi kwanza niseme ya kwamba kuja Kilingeni kwangu umefanya jambo la msingi sana, sawa, lakini bado nina hamu ya kutaka kujua mengi sana kutoka kwako.
Nashukuru sana pia. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Labda naomba nikurudishe nyuma kidogo. Acha kurukutata mantete Kayumba,
Ndio.
siku ambayo uliofukuzwa kwenye nyumba wewe na baba yako, sawa, ulijisikiaje? Au mpaka leo ili swala unalikumbuka kumbuka vipi?
Nashukuru sana. Kiukweli ni moment ngumu sana. Afu isitoshe nilikuwa mdogo sana. Nakumbuka nilikuwa na miaka kama 6. Tulikuwa tunakaa Mabibo Loyola. Kwa bondeni kidogo pale tulikuwa tunaishi. Tulikuwa tunaishi pale na babangu mkubwa. Nakumbuka babangu mkubwa sababu nilikuwa rafiki mkubwa sana wa babangu. Kwa jina kidogo nitamuhifadhi. Lakini tuliishi vizuri. Sikujua matatizo ya wazazi sababu kipindi kile nilikuwa mdogo. Nilikuwa siwezi, babangu akaniambia bwana kuna hili kuna hili kuna hili. Unajua ukishakuwa mdogo kidogo kuna vitu huwezi kuambiwa. Kwa hiyo nilikuja kustukia tu watu hawaongei na vitu kama hivyo. Nashindwa kuuliza sababu ningeuliza unauliza nini sababu ni mdogo. Lakini siku ambayo mzee wangu anahama pale, kiukweli ilikuwa hakuhama kwa uzuri. Mimi mwenyewe kile kitu mpaka kesho kutwa bado ninacho. Na ndio kitu kikubwa ambacho kitanifanya nihangaike, ni hustle kwa nguvu sana ili mradi nikusaidia familia yangu. Tuliondoka pale, ilikuwa usiku, hatujui tunaelekea wapi, tushatoa vitu nje.
Na mzee wangu akaniambia, bwana mwanangu, hapa tunaondoka, tunahama, tunafukuzwa. Kwa hiyo so nikija kukwambia tulale hapa, usije kwa nini tunalala hapa, kwa nini tusiende kulala nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulitoka pale, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna rafiki yake mwingine baba akampigia simu. Bwana vipi, uko wapi? Ah, bwana mimi nimetatizo hivi na hivi na hivi. Uko wapi sasa hivi? Ndo natoka hapa Mabibo na vitu vyangu, lakini sielewi naenda wapi. Umeona? Kwa hiyo ule mzee akasema basi njoeni nyumbani kwangu. Mimi tena nimebeba TV kichwani, mzee wangu abeba vitu vingine, tunaongozana pale mpaka kwa baba mwingine, babangu mkubwa mwingine. Ni rafiki yake pia nani?
Na baba yako.
Na babangu. Nifika pale tukapokelewa vizuri. Tukakuwa tupumzike, tukapumzika. Lakini haikutosha hiyo tu kutufukuza, akamletea tena maskari mzee wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama walikuwa sijui wana vita na vitu kama hivyo, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ile swali limepita salama. Sasa hivi tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Ni jambo zuri. Unajua wanadamu wana mambo mengi sana.
Sana kweli.
Umenielewa? Wacha. Kayumba, naomba mkono wako. Mwezi wa 4 tarehe 23
Ndio.
kuna picha ulituma ukiwa wewe pamoja na wasanii wa Yamoto, sijui Yamoto mnaita Moto Band hiyo, pamoja na msanii mmoja huyu nani anaita Ivani, sijui Ivani.
Ivani.
Mbona kipindi hicho ulituma, sasa hivi kwa nini utumi hivyo vitu?
Ile ilikuwa Alhamisi, ilikuwa ni TBT. Ni picha ambazo Alhamisi waga tuna utaratibu tuliojiwekea na Instagram yetu bwana, kwamba Alhamisi tunaposti picha ambazo zilikuwa za zamani tulizopiga zamani. Kama wewe mzee wangu, kama ulipiga picha zamani, kama unakuwa na mtandao wako wa Instagram Alhamisi na unawatupia bwana watu waone mzee ulikuwaje zamani kipindi hiko na ujana wako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo niliposti ni picha, lakini picha ya zamani sana. Kipindi kile tulikuwa na Yamoto, nakumbuka tulienda WCB, pale kulikuwa na WCB, studio za WCB za kwanza kabisa. Tulienda kufanya ngoma. Kwa hiyo tukakutana pale na kina Rayvanny, kina Harmonize nini, tukapiga picha nini. Picha zilikuwa nyingi nyingi, ila ile ndio ilikuwa imebaki katika picha ambazo zipo za zamani, ilibaki tu.
Kwa nini sasa hivi utume tena hizo picha?
Sasa hivi hatupigi kwa sababu niseme tu sasa hivi labda watu vijana tunahangaika sana. Kipindi kile tulikuwa tunasimamiwa na Mkubwa Fella, lakini sasa hivi kila mtu anatafuta njia yake, anahangaika kivyake. Kwa hiyo ipo hivyo kwamba tunashindwa kukutana tena kama vile zamani. Sababu zamani tulikuwa ukitaka kutoa nyimbo lazima ukutane mkubwa na nayo, lazima utakutana kina Silenge na nani, lakini sasa hivi napambana mwenyewe. Kwa nafikiri tu ni ubize tu wa kuhangaika kutafuta tonge. Lakini tuna mahusiano mazuri na tunawasiliana vizuri kabisa. Tuna matatizo.
Sawa sawa, kuna kitu ambacho kiukweli nakipenda sana kutoka kwako
Kitu gani?
katika nyimbo zako ambazo hata mke wangu mundani anapenda sana.
Ndio.
Kuna nyimbo inaitwa nini, Mazoea, si
Mazoea.
huwa naipenda sana
Kumbe babu wewe bwana unanifuatilia bwana.
sana.
Basi mimi nikajua huku bwana, huku kijijini huku miti mingi hivi. Hamna miziki miziki, watu wasikilizi miziki.
Nina redio yangu ya mbao iko ndani
Kwa hiyo kumbe acha ukianza kazi zako unapataga muda wa kusikiza nyimbo.
sana, hasa mke wangu ndo anapenda sana, na kila akikaa hiyo nyimbo ikipigwa huwa anapenda sana.
Nashukuru sana babu.
Unaweza kidogo ukanipa kidogo.
Okay, yeah. Kwako sijiwezi mpenzi, Nimekufa kioja, umenifunga funga kujinasua siwezi, umenifungia irizi ya penzi, kwako sitoki tena mayo. Siku zinajongea, masaa yanakimbia kuwania, mbingu ya subiria yetu ndoa nawe, ila penzi la nionea, kwako mnyonge mithili ya njiwa, ila tavumilia japo moyo unaumia. Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, mipambo kwa maua wewe. Mimi na imani hata babu pia una wivu bwana.
Aya
Sometimes unakuwa na wivu na mama na vitu kama hivyo.
mwanangu, unajua kuna wakati mwingine binadamu unatakiwa utulie, upumzike, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipata nafasi ndio unaweza ukasikiliza nyimbo. Ni gani?
Mimi najua bana, na tunapoamini huko mjini waganga wasikilizi kabisa muziki.
Kwa nini?
Mimi najua wasikilizi kabisa, ni wao kazi, unakuwa na busy na vitu kama hivyo kusaidia watu.
Kuna wakati lazima upumzike. Na naomba nijue tena, ulifikiria nini mpaka ukaimba nyimbo kama hiyo?
Kwanza mimi binadamu na mimi napenda. Kwa kuna dada mmoja nilimpenda sana muda kidogo.
Huyo wa Iringa.
Hapana. Huyo nilimpenda lakini sio huyo ambaye nilikusudia katika hiyo nyimbo. Kwa jina nitamhifadhi kidogo, lakini ilikuwa ni mwanamke ambaye ana ukaribu sana na watoto wa kiume. Yaani kuna wanawake wapo ambao wanakuwa marafiki zao ni wanaume, sio wanawake. Wanakuwepo wanawake wana marafiki zao lakini wana base sana kwa wanaume. Yaani bwana, nipo na washikaji zangu hapa, nipo sehemu fulani hivi hivi. Kwa hiyo nilitokea kumpenda sana udada, lakini hicho tu ndio kinaniumiza, kwa karibu na wanaume. So ilinipelekea nikaandika hiyo nyimbo. Niliandika kwa feeling sababu ni kitu ambacho ni kweli kabisa kipo kimenigusa.
Sawa sawa. Kayumba. Alafu kwa nini umeondoka kwa mkubwa na wanao?
Swali tata hilo, lakini unajua kila kijana ana ndoto yake ya kufika sehemu, na hata mimi nilikuwa nakaa na baba yangu, lakini sasa hivi sikai na baba yangu. Kwa kuna wakati unafika kwamba unahitajika kumove, kuendelea na maisha mengine, kutafuta riziki sehemu nyingine, kutafuta kwani kujikuza zaidi. Kwa hiyo kwa mkubwa alipotufikisha, niseme tu ametumia nguvu nyingi, na ilikuwa inatakiwa sisi sasa tuliopata nafasi tutafute, tu struggle wenyewe, tutafute sehemu nyingine. Yeye sasa asaidie wengine ambao hawajatoka. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mchango wake mkubwa. Sio kwamba nimetoka kwamba labda kwa ubaya na vitu kama hivyo, japokuwa katika maisha mazuri yapo na mabaya yapo. Kwa hiyo mzee wangu mimi kutoka kule kwa uzuri tu nenda kutafuta riziki sehemu nyingine, na yeye pia alini bless.
Lakini unajua ya kwamba mkubwa ni mkubwa tu,
Kweli nalifahamu.
unalijua vizuri.
Na ndio maana nikasema sina matatizo naye, sababu najua hata nikikwama nitarudi kwake.
Mbona watu wanasema ya kwamba we baada ya kutoka kwa mkubwa na wanawe ukaenda kwa Isha Mashauzi?
Isha Mashauzi, hiyo story hiyo mpya. Unajua kila mtu ana uwezo kumzuia jinsi yeye anavyopenda kuongea babu. Lakini Isha Mashauzi mimi nimeanza kukaribu naye hapa juzi juzi tu. Na nimetoa nyimbo naye hapa juzi juzi, nimetoa audio. Nimefanya naye. Mwanamke ambaye nilikuwa natamani siku moja nije kufanya naye kazi, kwa sababu Kwanza anani-inspire pia. Ni mmoja ambao watu wameni-inspire pia, ni mmoja ambao nilitumia nyimbo zake katika mashindano yangu ya BSS yale mpaka nikashinda. Ilikuwa ni nyimbo ya mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfuatilia pia. Kwa hiyo nilipomuomba pia kufanya naye kazi naye hakuwa mgumu. Kwa mimi na Isha Mashauzi ukaribu umekuja sasa hivi. Sio kwamba nilitoka nikaenda kwa Isha Mashauzi.
Alafu umezungumza hapa hili swala la SS hilo.
BSS.
BSS. Ulishinda.
Nilishinda 2015.
Ulipata milioni 50.
Tulipata.
Mlipata wangapi? Mlipata, ulipata.
Na nasema tulipata kwa sababu haikunifikia mkononi mwangu kabisa.
Wacha. Kilikeni. Kwa nini hajafika mkononi mwako wakati wewe ndio ulisi?
Huwa sipendelei sana kuzungumzia hili swala, lakini kwa sababu nipo na wewe babu hapa na hakuna mtu hapa anatuona, naona ni vyema nikakwambia ukweli.
Niambie, rumbura babu, wala usiogope. Umenielewa? Kwa sababu umefika kwa kibwana mwenye nguvu, mtetezi wa watu.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Unapoeleza jambo lako, kama nitakuwa na uwezo wa kukusaidia basi nitakusaidia.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Haya,
Sasa kama tunavyojua watu walienda katika mashindano yale ya BSS, mimi pia niliwepo katika watu ambao katika usaili. Nashukuru Mwenyezi Mungu alinipigania nikashinda. Nilivyoshinda, kabla ya kushinda walitangaza kwamba mshindi wa BSS atakuwa chini ya Mkubwa Fella na Babu Tale. Na mimi nikasema alhamdulillah, kwa sababu narudi ambapo nilipotoka, ambapo kwa Mkubwa Fella na Babu Tale, kwa sababu wao ndio walikuwa wananisimamia mwanzoni kabla sijatoka. Tulivyoshinda wakasema wametuma hela katika benki yangu, lakini mimi nilikuwa mdogo kipindi kile 2015, nilikuwa bado mdogo, nilikuwa bado sijawa katika akili ya utimamu kabisa ile. Kwa hiyo ningekuwa ni mimi ndo ninaendesha haya mashindano, ningemtafuta mzazi au wazazi wa huyu mtoto ambaye alishinda. Nia na madhumuni, mtoto bado mdogo, wazazi wake, bwana mwanenu haki yake hii hapa, hatutaki lawama. Lakini kilichofanyika kikufanyika hivyo, badala yake walisema ile imeingia katika akaunti yangu na mkubwa kule management ambayo nilikuwa na kwanza nisimamia ndio walikuwa wanaendesha hizo vitu. Kwa hiyo password yangu sikuwa na miliki mwenyewe
ya benki.
ya benki, sikuwa na miliki mwenyewe, nilikuwa na miliki na watu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba anawezekana madam yeye halituma pesa lakini haikunifikia kamili. Inawezekana pia madam hakutuma, siwezi kujua kwa sababu katika mashindano, kabla ya mashindano alisema mshindi atasimamiwa na fulani na fulani. Kwa hiyo maana yake hapo inawezekana kuna mambo yalitokea katikati na vitu, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niseme tu kwamba mimi hayo yote nimesahau na yote sitaki tena kuyafuatilia. Cha msingi mimi nachoona ni kazi zangu kuenda, sababu nafikiri nina hela nyingi sana katika muziki wangu kuliko hizo. Kwa mimi moyoni mwangu niseme sina dukuduku na mtu yoyote wala sina. Kwa hiyo mimi naamini babu, katika muziki wangu nina pesa nyingi sana kuliko hizo ambazo zilikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo niseme tu mashabiki zangu muendelee kunisupport. Nachoomba pia nimekuja kwako babu, utanisaidia vitu fulani, naamini waendelee kunisupport katika kazi zangu, lakini hayo mambo mengine mimi nishasahau na nishaacha kabisa.
Sawa, niendelee kukupa pole.
Asante sana babu. Ni changamoto.
Hao ndio binadamu.
Ni binadamu, lakini pia naamini pia katika mafanikio lazima upitie changamoto nyingi sana ili upate kufika.
Sawa sawa. Niliwahi kuona kwenye mitandao yenu kwamba unapanda sijui ndege unakwenda South Africa. Kule ni nani aliyekupeleka na ulienda kufanya nini?
Baada ya kushinda BSS mwaka 2015 kidogo nilikaa kama mwaka mzima nikawa kimya hivi. Madam Rita alijitolea kwenda kushoot South Africa video. Ilikuwa ni video yangu ya kwanza na nyimbo yangu ya kwanza kutoa baada kutoka BSS. Nafikiri ndo tuseme nyimbo yangu ya kwanza kutambulika na kunitambulisha kama katika muziki tofauti na mashindano. So, kwa Madam Rita ndo alisimamia kila kitu, tumeenda kule tumerudi, usafiri, kula, kila kitu. Mpaka kila kitu mpaka tumerudi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio ilikuwa mara yako ya kwanza wewe kupanda nini ile ndege?
Mara yangu ya kwanza mwewe ndege, mara yangu ya kwanza kabisa.
Ulijisikia vipi pindi unapanda ndege wakati hiyo inaruka?
Kiukweli wanasema kutoa ushamba. Ndio kwa mara ya kwanza natoa ushamba. Lakini pia ndio safari yangu ya kwanza, japokuwa sio kwamba ni mara ya kwanza kupanda ndege. Ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege kwenda safari ya mbali. Nisha kupanda ndege nilipokuwa na Yamoto. Mimi kabla sijaenda BSS nilikuwa naimba na Yamoto. Kabla Yamoto kuipanda wao naanza mimi kama underground naimba and then anakuja Yamoto. So nilipataga bahati ya kupanda ndege na Yamoto tukaenda hapo jirani tu nani wapi? Mwanza. Kwa hiyo no, hiyo mara yangu ya pili kupanda ndege kwenda South Africa. Lakini pia mara yangu ya kwanza kupanda ndege kwenda sehemu mbali.
Sasa Kayumba, mimi nataka wewe nikutoe kwenye hizo ndege zako, nataka upande ndege zangu mimi ambazo napanda usiku wa manane.
Sasa hizo
Huwezi
kila kitu mazoea. Naweza mara kwanza nisizoee, lakini mbele nikazoea. Ila pia nahitaji moyo bwana.
kupanda ndege zetu za usiku
Tani.
tayari.
Tani.
Sasa mi niseme jambo moja. Kwanza niseme nashukuru wewe kuja hapa,
Nashukuru pia kwa kunikaribisha.
lakini vipi mahusiano yako wewe na, maana nakuona kila nikikuangalia naona kuna mtu naye upo naye karibu sana.
Nani?
Huyu dada kidogo sasa hivi amejaza jaza, anaitwa Lina.
Lina. Mwenye mkubwa na Lina. Lina ni dada yangu, sema hivyo.
Mbona kila mtu wewe dada yako tu? Useme kwamba kidogo huyu
Kwa sababu ni mtoto wa kike afu mimi mtoto wa kiume, kwa lazima yule ni dada yangu tu kivyovyote. Au mwingine hapo tu, lakini yule ni dada yangu. Niseme tu kwamba ni mtu ambaye anisupport sana kiukweli sana. Na anapenda sana muziki wangu na mimi napenda kitu ambacho anachokifanya, lakini pia ukaribu umekuwa mkubwa zaidi baada ya kufanya kazi mimi na yeye. Kwa hiyo nilifanya naye imetoka inaitwa Umeniweza. Ni nyimbo nzuri na imefanya vizuri. Nafikiri ni nyimbo ambayo wa kwanza kufanya vizuri zaidi YouTube katika mambo yetu ya mitandao YouTube. Kama ina milioni 3 hivi naenda viewers YouTube.
sawa sawa.
Kwa hiyo niseme chemistry yetu ilikuwa nzuri na tumefanya kitu kizuri. Kwa hiyo tuliishia hapo tu, hakuna kitu kingine, ni dadangu tu. Na ni support nini, tunaposapotiana.
Haya, mimi sitaki sasa niende mbele yeye nirudi nyuma, awe dada yako utajua wewe, lakini kwenye ukweli uongo waka unajitenga, ni kama ni sawasawa na maji ukiyaweka na mafuta, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Niseme ya kwamba una kitu gani ambacho kipo ndani ya nafsi yako ambacho ukimweleza kibwana mwenye ukuu, sawa, atakusaidia?
Kitu kikubwa nilichokuja nacho hapa mzee wangu, mimi nimeachia nyimbo inaitwa Tilalila. Nimeachia audio.
Ipo katika, nimejitahidi kusambaza sambaza katika mitandao yetu kote ipo. Lakini nikasema lazima niende kwa bwana mwenye mkuu nikapate baraka zake.
Sawa sawa.
Kama wazee. Kwa nimekuja hapa bwana mzee unipe baraka zako, nyimbo pate kufanya vizuri inshallah.
Niseme sana, Mwenyezi Mungu ataweka ubavu wake.
Inshallah.
Sawa. Lakini ungeniimbira kidogo.
Na hiyo nataka nikuimbie kidogo.
Nipate kujua kwamba hii njitu hii iko muzeni.
Sawa. Kila kigonga muhuri na ambulia sifuri, kumbe mapenzi yameupdateiwa na mi analogi si digitali. Huku navunja meno, wenzangu wanatumia upendo, anamwita shem na anampa game, kuchiti imekuwa fashion. Akisema yupo single anakudanganya, siku hizi si mioyo tu, hadi bandama zinadanganywa. Siku hizi wanapendwa handsome na misura ya baba, hapo ndipo napata wazimu, vipi beki zitakaba. Siku hizi wanapenda wenda gym na mimi namba 7, hapo ndipo napata wazimu, vipi beki zitakaba. Oh, acha niwe tilalilali ti ti tilalilali, oh, acha niwe tilalilali ti ati atilalila. Mwenye mkuu vipi mapenzi?
Aya, ilalia
Tunalewa tu sasa hivi.
kulukutanta mantete ilikali Kayumba, lete mkono yako. Niseme ya kwamba wewe ni mtu ambaye una nyota kali sana,
Nashukuru sana.
na sikwambie mtu, hata hiyo nyimbo yako itafanya vizuri na hakuna mwingine yeyote anayekuja kuteteleza hivyo vitu.
Inshallah. Mungu afanye inshallah.
Sawa. Kikubwa ni kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Lakini vile vile niseme ya kwamba nyimbo lako ni nzuri sana.
Asante sana baba.
Sawa. Kikubwa ninachokiomba, we hiyo nyimbo yako mtumie, mpostie mtu yeyote, msanii unamjua rafiki yako nani, mtumie hata asipoirusa.
Ndio.
Sawa, we mtumie tu.
Sawa.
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 Na ikiwezekana mtumie hata mama yako hapa, naye atatuma.
Nitamtumia, nitatuma.
Mimi nitaichukua, mimi nitajua wapi pa kuipeleka, mambo yakawe mzeni mzee.
Nashukuru sana baba.
Umenielewa?
Nashukuru sana.
Nashukuru sana vile vile.
Haya.
Ila kingine cha mwisho, Kayumba, nyumbani ni nyumbani, mkataa kwao ni mtumwa.
Ndio.
Umenielewa? Usione tayari umeanza kuona mambo yako mzeni mzeni ukasahau nyumbani.
Sawa.
Mizimu ya kwenu inakuhitaji.
Sawa.
Umenielewa? Urudi na kwenu vile vile. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na vingine cha mwisho, umenielewa? Majambo yako mshirikishe na mzazi wako.
Sawa.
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 Unapoona hapa kuna jambo mzeni, basi mzazi wako awe nyuma yako, awe asimamire.
Sawa.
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 Mimi nimeumia sana ulipopoteza hiyo 50 milioni. Sawa. Saizi wewe ingekuwa mambo yako mzee mzee.
Kabisa kweli.
Umenielewa? Lakini hao ndio wanadamu.
Nashukuru sana.
Umenielewa baba?
Asante sana baba.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Nyumbani ni nyumbani. Umenielewa baba?
Sawa sawa baba.
Haya. Kamwili kako vile. Haya wakaja waliminyawacha wala basikumikaza mara kutumizwa. Wacha.
Tekelo mama, oh wamgoma tekelo mama, wamgoma tekelo mama, yeah wamgoma tekelo mama, Oh, wamgoma tekelo mama, wamgoma tekelo mama.
Haya, acha.
Mwana di bama, ay ay ay. Mwana di bama, ay ay ay.
Haya. What? Haya, Kayumba. Viatu wako umeweka
Mimi vitu wangu niliacha kule.
wapi?
Kule.
Kule njiani. Kwa nini sasa umeacha kule?
Nimekuta pale wameandika nivue viatu.
Basi. Ingia hapo. Sawa. Na wewe utakuta viatu vyako.
Si nimeviacha kule?
Ingia hapo bwana wewe. Na wasiwasi gani? Wewe ingia hapo, pita hapo.
Mnyongo ule nani ule?
Nani?
Ule nimemkuta kule. Maana kanipokea kule. Huku nyuma tena nimemuona akanipa viatu. Sasa akanichanganya kidogo akasema
Usijali. Haya, sawa.
hamna shida lakini.
Haina shida, haina shida.
Basi babu mimi nakuaga bana.
Haya baba.
Haya.
Safari njema.
Asante sana.
Haya sasa.